Tumekuja kwenye ziara maalum ya chama chetu ambayo inatajwa kama ni kampeni maalum ya Operation Majimaji. Lengo la ziara hii ni kuja kuwakumbusha wananchi kwamba tunayo wajibu mkubwa na ni lazima tulinde heshima na hadhi yetu kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi yetu imefika mahali ambapo leo raia wanataka kugeuzwa ni vikaragosi kwenye nchi hii. Leo raia wanataka kugeuzwa kuwa watumwa kwenye taifa lao. Na inaonekana tumefika mahali ambapo tunataka kukata tamaa, tukubali kuishi kama watumwa kwenye taifa letu. ACT Wazalendo inasema hapana. Ni lazima tulinde heshima na hadhi yetu kama raia. Cheo cha kwanza kinachotupa hadhi kwenye nchi hii ni uraia wetu. Rais Samia kabla hajatajwa kwa cheo chake cha urais, katiba inamtambua kama raia namba moja. Kwa hiyo ni uraia ndio unaoweza kufanya uwe diwani, uwe mbunge, uwe rais. Raia ndio supreme title, ndio cheo cha juu kabisa kinachokupa hadhi ya kuwa mwakilishi, kuwa kiongozi kwenye nchi hii. Na raia hadhi yake inaonekana anapokuwa na uamuzi kwenye kuamua nani awe kiongozi wake. Nchi yetu hii iliwahi kuwa na serikali. Serikali ya kwanza kabisa ambayo iliorganize nchi yetu kwa utaifa wa Tanganyika ilikuwa ni serikali ya kikoloni. Serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na Wajerumani, baadaye Waingereza. Serikali hii ilifanya mambo mengi mazuri, isipokuwa haikuwa na ridhaa kutoka kwa raia wake. Leo ukija Pangani, ukija mkoa wa Tanga, kama unataka kujifunza maeneo ambayo serikali ya CCM iliyakuta yameendelea, wakayahujumu yakarudi nyuma, basi unatakiwa kuja mkoa wa Tanga. Pangani mwaka 84, nimekumbusha hii mara nyingi nikija Pangani. Mwaka 1984 wakati Mwalimu Nyerere anaaga, alikuja Pangani. Hapa Pangani alikutana na mama mmoja mtu mzima, alikuwa anaitwa Biti Rashidi. Biti Rashidi alinyoosha mkono wakati mwalimu anaaga. Aliponyoosha Biti Rashidi alimwambia mwalimu kwamba wewe mwalimu, wewe Julius, ulipokuja hapa uliwahi kuahidi kwamba utahakikisha bara inakuwa pwani na pwani inakuwa bara. Leo kweli Pangani imekuwa ndio bara na bara ndio imekuwa Pangani. Nenda mwanakwenda, hakuna ulilotusaidia Pangani. Haya yalikuwa ni maneno ya wazee walioiona Pangani ikipoteza hadhi yake tangu kuwa ni eneo la uzalishaji mkubwa wa katani, mkonge, kuwa ni eneo ambalo shughuli zake za kiuchumi ni kubwa, na leo kuwa ni moja kati ya maeneo yanayohifadhi watu maskini zaidi hapa Tanzania. Pangani ambayo ukirejea nyuma unaiona kasi ya maendeleo yake, ukienda mbele unaiona inakufa. Inachokueleza ni kimoja tu kwamba serikali iliyokuwepo kabla ya serikali ya Chama cha Mapinduzi iliweza kuifanya Pangani iende vizuri, Tanga ifanye vizuri. Tanga ilikuwa hapa nchini wakati wa ukoloni, Mjerumani alikuwa anasoma bajeti mpaka Mwingereza, ile bajeti ya East Africa ilikuwa inasomwa siku moja, bajeti ya Kenya, bajeti ya Uganda na bajeti ya Tanganyika. Bajeti ya Tanganyika ilikuwa inasomwa Mkonge Hoteli hapa Tanga. Kwa nini? Kwa sababu Tanga ndio ambayo ilikuwa inatoa sehemu kubwa ya fedha za uendeshaji wa serikali ya Tanganyika. Tanga ilikuwa na hali nzuri sana. Lakini leo nyie mnaweza kueleza hali yetu Tanga. Miaka 60 tunalilia maji, barabara na majanga kibao. Jambo pekee ambalo liliwafanya wazee wetu wapigane na serikali ya kikoloni ni moja tu, kupoteza uwezo wa wao kuamua kwamba hiyo ni serikali yao. Amewatajia Nondo hapa mzee Abushiri bin Salim aliongoza vita kutoka Pangani, Saadani ya Pangani mpaka Bagamoyo. Na tuna historia ya wazee wengi kule kusini mwa Tanganyika waliopigana vita vya Majimaji. Akina mzee Mkwawa, Chifu Mkwawa alipigana vita Uhehe Kwa nini walipigana? Kwa sababu walifanywa watumwa kwenye taifa lao. Bahati mbaya sana, CCM ilirithi serikali kutoka kwa wakoloni. Badala ya kuongoza kama taifa huru, wao wamejigeuza ndio ile serikali ya kikoloni. Sasa ubaya wa serikali ya kikoloni ilikuwa yenyewe ina mataifa mengine ambao wanayategemea. Wakoloni hao weusi wa CCM wanatutegemea sisi tu wananchi. Kwa hiyo kila uchao hali za wananchi zinakuwa mbaya, hali za viongozi zinakuwa bora. Nchi yetu leo ni shuhuda wa hali ya umasikini mkubwa, lakini viongozi wa nchi hii ni matajiri wa kutisha. Leo waziri katika nchi yetu ananunuliwa gari ya milioni 500, gari mpya, na ananunuliwa kila baada ya mwaka anapewa nyingine mpya, milioni 500. Lakini vituo vya afya havina madawa. Leo nimekuja mkoa wa Tanga ambao wakati Ummy Mwalimu mbunge wa Tanga akiwa waziri wa afya, binti anaitwa Mariam Zahoro alikufa pale kituo cha afya Kabuku. Alipelekwa na mama yake anaitwa Fatma hospitali kwenye kituo cha afya Kabuku baada ya kuambiwa kwamba hawezi kujifungua kwa utaratibu wa kawaida. Alipopelekwa kituo cha afya Kabuku akaambiwa anapaswa kujifungua kwa kufanyiwa operation, upasuaji. Mama akawa anasema alhamdulillah, nimefika kwa sababu madaktari wapo na anaweza kupewa matibabu. Wakamwambia usijitoe fahamu, hapa swala sio kupewa matibabu, lete 150,000 mwanao akafanyiwa upasuaji ajifungue kwa usalama, tunusuru maisha ya mwanao na tunusuru maisha ya mjukuu wako. Mama akaanza kulia, hana fedha. Akamwambia mama, usijilize, mwanao atakufa, tafuta hela. Na yule mama Bi Fatma, watu wanaweza kuangalia, alikuwa anaeleza, na mpaka leo YouTube teknolojia imetuwekea maelezo anayoeleza namna alivyolazimika kuagana na binti yake pale hospitali ya Kabuku. Binti akiwa na uchungu, hawezi kujifungua, analalamika, na wamama wanajua hali ya uchungu inavyokuwa nzito. Sasa usiniambie na unaambiwa kujifungua kwenyewe kutojifungua, taharuki inakuwa kubwa sana. Mama anaeleza binti yake alivyokuwa analia, anapanda kitandani na kushuka, lakini hekima ya mwisho imebidi aagane na binti yake, na binti yake akafariki pale, sababu hana 150,000. Hayo ndio maisha yetu. Tuna nchi ambayo serikali inakubali raia wanakufa mahospitali kwa sababu hawana fedha. Wakati huo viongozi wake wanatafuta magari ya kifahari wayatembelee. Miji iliyokuwa ya hadhi kubwa kama Pangani leo imegeuka ni miji ya watu maskini sana. Sasa nimekuja kuwakumbusha watu wa Pangani kwamba hali hii haiwezi kuondoka kwa namna yoyote ile kama hatujaamua kuiondoa. CCM imeongoza nchi yetu kwa zaidi ya miaka 60 sasa. Waliikuta nchi hii ndio kuna maeneo yana maendeleo, mfano wake ni Pangani na maeneo mengine ya Tanga. Leo hali ya nchi hii kote watu wanalia. Hakuna mtu ambaye hana maumivu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ambaye anaitwa ni Mtanzania, labda yeye mwenyewe awe serikalini. Yaani tuna nchi ambayo wakulima wanapigwa, wanaumia, wafanyabiashara wanaumia, wafanyakazi wanaumia. Leo sisi tumegeuzwa ni watumwa wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kazi zote tunazofanya kwa mwaka, tunafanya kazi ya kukusanya mapato ili yaendeshe serikali ya Chama cha Mapinduzi. Fedha zote zinazokusanywa za kodi hazileti maendeleo kwenye sehemu hata moja. Na nitawaeleza, akija ndugu yangu Aweso hapa aje mumuulize. Wamepitisha bajeti mwezi Juni pale Dodoma juzi. Bajeti ile ni ya shilingi trilioni 56. Kati ya fedha hizi kwenye mapato ya hiyo bajeti inasemwa mapato yake yatatokana na vyanzo vikubwa viwili. Chanzo kimoja ni mapato ya ndani kwa maana ya kodi na makusanyo ya ndani ya nchi, na chanzo hicho kinasema kitakuwa ni trilioni 40. Chanzo cha pili cha bajeti hii ni mikopo na misaada kutoka nje. Yaani tutakopeshwa au tutapewa msaada na mataifa ya nje, trilioni 16.
Kwa hiyo asilimia 30 ya bajeti yetu inategemea misaada kutoka nje ya nchi au mikopo kutoka nje ya nchi. Sasa waulize sasa akina Aweso walipoambiwa sasa pesa ndio hizi, trilioni 40 tutazipata wenyewe hapa ndani, trilioni 16 tutakopa, Mungu akipenda tukikopesha tutazipata. Nendeni mkatumie. Wamekwenda kuzitumia, wanasema wanazigawanya mafungu makubwa mawili. Fungu la kwanza ni la maendeleo, ambapo haya maendeleo ndio yanahusiana na wananchi. Fungu la pili ni fungu la matumizi ya kawaida, fungu la uendeshaji wa serikali. Maana yake hilo ndio fungu linalonunua magari ya viongozi, kuendesha serikali, kulipa mishahara ya wafanyakazi, kulipa madeni ya serikali, matumizi ya kawaida. Sasa wanatumiaje? Wanasema matumizi ya kawaida ya serikali ya CCM yatakuwa shilingi trilioni 39. Maana yake nini? Kati ya trilioni 40 tutakazokusanya hapa ndani ya nchi, serikali itatumia shilingi trilioni 39 ili iweze kuishi kwa muda wa mwaka mmoja ujao. Kwa hiyo kwenye pesa mtakazokusanya wao 39 ndio gharama ya kuwa na serikali ya CCM.